Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.
Huu ni wakati wetu mwafaka wa vipindi vya unajimu wa nyota na Mnajimu Kuluthum. Kuingia kwenye chaneli yetu au akaunti yetu ya YouTube, andika Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota, uta like, uta subscribe. Na kama una matatizo mbalimbali, unahitaji pete za bahati, kusafisha nyota, kuweka mambo yako vizuri ya biashara na mambo mengine ambayo kwako ni mazito, unaweza ukafika katika ofisi zetu zilizoko maeneo ya Kifuru. Siku ya leo nataka kuzungumzia nyota zenye kupeperusha kipato. Nyota zenye kupeperusha kipato ni nyota ambazo wakati mwingi hawajui kwa nini wanakumbana na matatizo haya. Nyota hizi wakati mwingine zinakuwa na nguvu kubwa ya kutafuta, lakini akipata tu siku mbili tatu, mwezi haujaisha, kipato chote kimeshaisha katika mikono yake. Kumbuka hizi nyota ni zile ambazo zinakuwa hazitulizi kipato. Na nyota hizi zimekuwa na nguvu hizi mbili. Nguvu ya kwanza ni nguvu ya kinyota na nguvu ya pili ni nguvu ya kuharibiwa kipato chako, ili asiweze kufanya mafanikio yoyote katika maisha yake. Wakishika pesa anakuwa hawezi kutulia, anakuwa na wasiwasi kila wakati, anaenda kuchenji pesa yake hata kama anachenji, ili tu ile pesa iweze kuisha katika mikono yake. Na kwa wale ambao hawajui, ukishakuwa na pesa unakuwa huna amani. Kuna wengine hata wanagombana na familia yao. Bwana wewe, kipato hiki tukifanyia hiki, anasema hapana, mimi nachukua kidogo tu nafanyia hivi, kumbe ile pesa anaipeperusha yote inaisha. Mara nyingi nyota yako ikishakuwa na tatizo la kupeperusha kipato au inakuwa na asili ya kupeperusha kipato, kipato chako huwezi kukiweka kikatulia, na mara nyingi ukiweka mipangilio yako ya kipesa inaenda vibaya. Na wakati mwingine nyota hizi hupata nguvu za kuharibiwa ili ziweze kupeperusha vipato, kwa sababu unakuta mtu labda ameharibiwa, pesa yake yote inaenda kwenye zinaa, yeye ni zinaa, yeye ni starehe, yeye ni pombe, hawezi kufanya kitu chochote cha mafanikio hapa mjini au sehemu yoyote. Kazi yake ni kusambaza pesa zake au kugawa, na akiwa hana hakuna mtu yoyote anayemsaidia pesa. Watu hawa mara nyingi wakikosa pesa huuza vitu vyao ovyo ovyo vilivyopo ndani. Yaani anaweza kauza vitu vyake vyote, alafu akipata pesa ananunua, na tena akikosa pesa anauza. Kwa hiyo shida za kupeperusha kipato ni wakati wa kuweza kusikiliza mada hii vizuri. Kama wewe ni muhanga wa kupeperusha kipato chako, unatakiwa uweze kuangalia nyota yako vizuri na uweze kuzuilia kipato chako au kutengeneza nyota yako iweze kusimamisha kipato ili uweze kufanya mafanikio yako vizuri, uweze kutunza familia yako vizuri. Kwa sababu unapopata pesa unaenda kulala baa, unapopata pesa unakuwa huonekani nyumbani mpaka pesa inaisha, labda ndo unarudi nyumbani. Kwa hiyo kuna mambo mawili, kuharibiwa kwa nyota yako au nyota yako ni ile yenye nguvu ya kupeperusha kipato. Kwa hiyo unatakiwa uweze kujua jinsi ya kuweza kuisaidia nyota yako na kuweza kutuliza kipato. Mara nyingi watu wa namna hii wakipanga mipangilio yao huharibika pale ambapo amepata pesa, au mtu mwingine akipata pesa tu na tatizo linatokea. Yaani ile matatizo yake anasubiri ukipata pesa tu, ujue hapo nyota yako ina matatizo makubwa ambayo inataka usaidizi mkubwa ili uweze kutuliza kipato chako na kupanga mipango yako iweze kukamilika. Na mara nyingi pesa za namna hiyo huwezi kuzifanyia kitu chochote. Wengine wanahisi labda chuma ulete, kumbe saa nyingine yeye mwenyewe ndo anakuwa anatumia pesa zake vibaya. Kupeperuka kwa vipato na pesa kuto kutulia mara nyingi huwakumba wanawake, huwakumba wanaume. Unaweza kuta mtu amepata tu pesa au mshahara au amelipwa malipo yake, ananyoosha moja kwa moja anaenda kununua vitu ambavyo hata hakuvipangilia katika mji wake au kuweza kuzitumia zile pesa vibaya, na akirudi nyumbani akifanya mahesabu anashindwa. Kumbuka, ili uweze kujua kipato chako kinapeperuka kikawaida au umeharibiwa kipato chako, jaribu kufanya mahesabu katika biashara yako. Kila kitu unachokiuza kifanyie mahesabu. Hakikisha mauzo yako unakuwa nayo makini katika biashara zako. Andika mahesabu yako yote, fanya mahesabu yako, fanya matumizi, fanya pesa zilizobaki, weka akiba zako benki au weka katika vikundi vyovyote.
Kama unaona wewe huwezi kutunza pesa, weka benki au mpe mtu mwingine unayemwamini aweze kukutunzia pesa zako, kwa sababu huwezi kufanya kitu chochote cha mafanikio. Watu wengine wao wanashindwa kuhifadhi pesa, anampa mtu mwingine anamtunzia mpaka zinatimia, anaweza kununua kiwanja au anaenda kununua gari, lakini yeye mwenyewe akikaa nazo hawezi kukaa nazo. Hilo ni tatizo kubwa ambalo huwakumba watu wengi. Kwa hiyo kuna aina mbili ya kupeperusha kipato. Kuna nyota ambazo hazitulizi kipato mpaka ziweze kushughulikiwa na kuweka vizuri, na kuna nyota ambazo zinaharibiwa biashara zao na vipato vyao, wanashindwa kuweka pesa zao. Yaani wao muda wote ni wasiwasi na pesa zao, hajiamini. Kama ameishika ile pesa, ile pesa ikiisha anaanza kujuta, hajafanyia kitu chochote. Siku ya leo nilikuwa nazungumza nyota ambazo zinapeperusha kipato au zinapeperushiwa vipato vyao bila wao kujijua. Na vitu kama hivyo ukishavijua utafanya mafanikio, utatimiza mambo yako yote unayoyapanga na pesa zako utaziona na utafanya mafanikio. Mimi si mwingine ni
Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.